Na vijana wa umri wa kati ya miaka 15 hadi 19 ndio walio kwenye hatari zaidi ya maambukizi mapya ya virusi vya HIV humu nchini.
Hii ni kulingana na shirika la kudhibiti ukimwi nchini NASCOP likidai kwamba takwimu hizo zinaashiria asilimia 33 za maambukizi mapya hususan miongoni mwa vijana.
Lakini je, ni vipi mtu huweza kustahimili makali ya HIV? Kadzo Gunga alikutana na wanandoa ambao wameishi na virusi hivyo kwa muda wa miaka 16 ila bado kwa unyanyapaa.
Mtaani Huruma hapa jijini Nairobi, nyumbani mwake Florence, ambalo si jina lake, akimwandalia mumewe kikombe cha chai angalau kutia kitu tumboni, kwani njaa inakata ini na pia ni sharti ale ili ameze dawa hizi za ARV kama inavyopaswa.
Nilipima tarehe 24 mwezi wa 6 2003 nikiwa na mimba. Yule mwenye alikuwa anapima akaniuliza, ukijua leo uko na ukimwi, hata kusema HIV utaichukuliaje? Mimi nikamwambia nitaichukulia tu ikiwa rahisi, lakini haikuwa rahisi hivyo,
Nikapatikana na ugonjwa inaitwa herpes zoster. Sasa hii herpes zoster nilifanya, sasa nikaona mambo hapa sio mazuri.
Na walipochukua hatua hiyo, familia hii iliyobarikiwa na watoto watano, kifungua mimba wao alianza kuugua, na kila walipotafuta matibabu hawakuwa wanapata tiba.
kwa sababu mtoto wetu mkubwa aligonjeka for 4 years. Sasa hiyo kitu ndio ilinifanya hata nikaamua kujipima.
Zile hospitali mingi tumempeleka wakutuambia ako na shida gani, ilhali walikuwa wanatuambia lisheni mtoto vizuri, akule lishe bora. Kumbe labda walikuwa najua, lakini walikuwa natuficha.
Familia hii ikiwa ni miongoni mwa waathiriwa wa kwanza wa virusi vya HIV, wamestahimili makali ya virusi hivyo kwa miaka 16. Lakini licha ya kuwa wameikubali hali yao na kuishi pamoja, imekuwa siri kwao.
Nyumbani niliona ni ngumu kwa sababu vile wanaongea kuhusu HIV bado ni ile wanamaanisha kwamba wenye wanapata HIV ni watu wa kutangatanga. Ndio ile kitu imenifanya hata ni sitaki kueleza watu.
Shirika yenye walikuwa natupatia madawa hiyo ni MSF. Wakati huo walikuwa na system nzuri sana ya kuunganisha watu pamoja ili wajipatie matumaini ya janga maisha.
Kulingana na shirika la NASCOP, Kenya ina maambukizi ya virusi vya HIV takribani 184,700 miongoni mwa vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 19. Hii ikiashiria asilimia 33 ya maambukizi kote nchini. Vijana wadogo ikiwa ni 8,200 huku wa umri wa makamo wakiwa ni 17,700 ya maambukizi mapya. Vifo vinavyosababishwa na ukimwi vikiwa asilimia 12 miongoni mwa vijana wadogo na asilimia 12 miongoni mwa walio na umri wa makamu, wanawake wakiwa katika hatari mara tatu zaidi ya wanaume ya kuambukizwa. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.